Na wanafunzi wetu tumejua kwamba wapo. Je, hamuoni kuna haja kama wewe injinia kuishauri serikali tukafungua chuo cha kuanzisha walimu na watu wa kujua kutengeneza meli? Hilo unalisemaje kama injinia?
Nashukuru sana kwa swali zuri. Kipo chuo cha bahari Dar es Salaam, kinaitwa Dar es Salaam Maritime Institute, kinafundishwa pale. Mimi mwenyewe nimesomea pale, ingawa nikaenda nje pia tena kusoma kwingine, lakini kile chuo kinasomesha wataalamu wanaoendesha, wanaotengeneza, kipo pale. Kwa hiyo kipo pale Dar es Salaam. Kwa hiyo ni kujitanua tu, na katika Afrika viko vyuo vinne ambavyo vinatambulika kimataifa, hicho cha kwetu ni kimojawapo.
Niongeze labda lingine swali. Safari zile za umesema meli itakuwa, zamani ilikuwa inakwenda Bukoba tu Kemondo, na wakati huu tunasema ni Tanzania viwanda na kuboresha huduma kwa nchi zingine jirani ambazo tuko Afrika Mashariki. Je, na hii itakuwa inakwenda ruti zake ikiwa imeboreshwa vizuri, itakuwa inaishia Kemondo tu Bukoba au itapanua safari zingine?
Hapana, kwa meli ile mpya tunakusudia twende mpaka Uganda, twende mpaka Kisumu. Ni itakuwa meli ya kitalii kwa lugha zote, yani itafanya kazi maeneo yote ya uwanda wa Afrika.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fursa hii adhimu tuliyopewa na serikali yetu ya mkoa wa Mwanza chini ya Mheshimiwa John Mongella kukubali kushiriki maadhimisho ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanayotarajiwa kufanyika mkoani Mwanza tarehe 9 na tarehe 10 ya mwezi huu wa 11. Tunamshukuru sana mkuu wa mkoa kwa sababu ameshiriki kikamilifu katika maandalizi na hata hatua ya leo. Leo ndio tumezindua na yeye amekuwa mgeni rasmi katika kuzindua wiki ya maadhimisho ya Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitumie nafasi hii kumshukuru yeye sana. Hata tulipozungumza naye habari ya kuja huku kutembelea miradi, pia alionyesha kufurahika zaidi. Sasa naomba niseme kwamba yako maneno ya al-Imam al-Busiri, anasema qad tunkiru al-aini dawa shamsi min ramadi wa yunkiru ta'amu al-famu min saqami. Yani kwa wakati mwingine jicho linaweza kupinga mwanga wa jua kwa maradhi. Mtu akishapata maradhi ya macho anaweza kukatalia saa 7 mchana akakwambia ni usiku, nini, anaumwa macho. Lakini mgonjwa wa malaria, homa kali, anaweza kukataa kwamba haya maji sio ya nanasi, akakwambia anayasikia machungu. Sasa katika masiku haya tunayosherehekea kuzaliwa Mtume Muhammad, tumekuja hapa, tumeanzia kule uwanja wa ndege, tumekuja hapa, tumeshuhudia na kuona wenyewe mafanikio yaliyopatikana katika awamu hii ya 5 ya uongozi wa nchi yetu ya Tanzania. Na mimi wanasema mara nyingi utakuta mtu mpingaji sana ni yule ambaye kwanza hasafiri, hasomi somi, haulizi, hatembei. Yako maneno ndani ya Qur'ani anasema fasiru fil ardhi fandhuru. Ziko mbili, kaifa kana aqibatul muttaqin na nyingine. Tembeeni mjionee. Leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tumeona kule mabilioni ya shilingi yanayowekezwa kwa ajili ya kuufanya mkoa wa Mwanza uwe na kiwanja cha kimataifa. Lakini tunashuhudia leo mkoa wa Mwanza unaenda kuwa na meli, unaweza kusema ya kitalii kwa maelezo tuliyoelezwa. Haijapata kutokea na haipo Afrika Mashariki meli hiyo itakayoletwa hapa. Waislamu na wasiokuwa Waislamu tulitembelea hapa tumeshuhudia. Lakini meli ya Victoria tumeona mabadiliko yake. Mimi ninavyojua kuna meli kule Kigoma inaitwa Liemba, ina zaidi ya miaka 100 ile. Hichi anachokifanya Mzee Magufuli leo Tunaenda kuishi na Magufuli miaka mingine 200.
Sallu ala Rasulillah.
Na wakati mwingine ustaarabu una gharama zake. Ustaarabu una gharama zake. Mfano, tunaweka hela benki, lakini siku una shida unaenda kwenye ATM pale unaambiwa mtandao hakuna. Inabidi tukubali tule, kwa sababu ndio ustaarabu. Una haraka, una mgonjwa hospitali, unafika pale kwenye traffic light unakuta taa zimewaka nyekundu, unaridhia tu kwa sababu ya ustaarabu. Ndio mambo yamekuwa. Na ustaarabu huwa wa mambo ya kidemokrasia wakati mwingine, na hii muieleze vizuri, msiharibu maana yake. Nashindwa kujizuia, yani kwa furaha nilionayo, unatamani kuona mabilioni wakati mwingine tunayokwenda kuyapoteza kwenye hizi chaguzi, wakati mwingine yangekuwa ni mapesa ambayo yanasaidia maendeleo ya watu. Kwamba kwa maneno ya kawaida, kama mna mtu ambaye anajitambua, mna rais anajitambua, anajifahamu, basi kama yeye hataki, anataka atumikie miaka 10, tungemwambia bwana, huu katikati hapa, hebu achana nao, ama bilioni haya, endelea kufanya mambo.
Sallu ala Rasulillah.
Lakini wakati mwingine huo ustaarabu na ustaarabu mwingine wa kuiga tu, japokuwa ni kweli kwamba kwa wakati mwingine mkipata mtawala mbaya mnaweza mkajuta, lakini kwa Magufuli kweli tunajuta? Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tunayo furaha kubwa sisi, na tuseme kwamba nitoe wito kwa Watanzania wengine wakipata fursa watembelee miradi ya serikali. Sisi wana Mwanza tumetembelea hapa, tungetamani wakati mwingine kwenda hata kule mbali kwenda kuona reli zile, sijui nini na hivi na vile. Almuhimu hata tukaona kile kinachofanyika na tuwe mawakala. Mpaka wakati mwingine wakisema hawa watu wa serikali wanaweza kuwa wanajitetea, lakini wakati mwingine tuseme sisi tuna haki, sisi wa Tanzania. Ule uongozi wa mashehe, viongozi wa dini haituziwii wala haitunyang'anyi haki yetu ya kuwa Watanzania wenye haki ya kusema kweli kwa yale tunayoyaona ni ya kheri yanayofanyika katika nchi yetu. Nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais, na mimi naomba sasa tufanyeni dua maalum na tufanyieni hapa hapa, na nitaomba uwakilishi Sheikh Abdul Shakur kwa niaba ya makao makuu sogea hapa, Singida wote wawili msogee hapa, kadhi na katibu, lakini mashehe wa wilaya zote, naomba waandishi mrudi nyuma, tunafanya dua maalum ya kumwombea rais. Tunamweka mkuu wa mkoa katikati, huyu ndio mwakilishi wa rais, kaa hapa katikati. Na hiyo kofia hapo uivue. Baraza la mashehe mkoa, naomba mje mumzunguke mkuu wa mkoa, anamwakilisha rais. Baraza la mashehe mkoa, na hapa namuita shekhe wa Zawiyatul Qadiria, Sheikh Ali, sogea hapa. Shekhe wa Tablighi, kiongozi mkuu wa Tablighi mkoa, hapa wako taasisi nyingi. Jamani, naomba tumweke kati mkuu wa mkoa. Kiongozi wa Majmaul Ahbabi, sogea hapa. Shekhe wa Zawia Kiburidi, Sheikh Munga, sogea hapa. Mashekhe wa wilaya zote sogeeni hapa. Markaz Al Jazira, kiongozi wenu wasogee hapa. Mustashari wa shekhe wa mkoa Sheikh Muhammad Yusuf, sogea hapa. Na mzee nani Ngonyoke, sogea hapa. Mzee Magoma usogee, na Sheikh Musa Kalwani. Tumweke kati mkuu wetu wa mkoa. Tuombe dua. Tunaomba kwa niaba ya kumwombea rais. Yaani yule rais pale alipo Dar es Salaam, mwakilishi wake hapa Mwanza ni Mongela. Sasa tumwambie Mungu kupitia Mongela, Mungu mlinde yule rais. Lakini muhifadhi na anayofanya watu wayaone. Kwa kuna watu wengine ni ugonjwa tu, wana malaria, mwambie nanasi anasema chungu. Kuna mtu tu ana ugonjwa wa macho, si unaitwa Nairobi nini, wengine majina yote, mtu anasema tujua haliwaki. Sasa tumzunguke bwana na tusomeni sura zile zile tatu tuzielekezwa na mabwana. Basi tumuombe mtu wa makao makuu kwa niaba ya Mufti, tia Fatiha. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم.
A'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-'uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhi al-karim wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhati wa nafas bi'adadi kulli ma'lumin lak. Ya Nabi salamu alayka, ya Rasul salamu alayka, ya Habibi salamu alayka, salawatullahi alayka. Ashraqa al-badru alayna faktafat minhu al-budur mithla husnika ma ra'ayna qattu ya wajha sururi. Ya Nabi salamu alayka, ya Rasul salamu alayka, ya Habibi salamu alayka, salawatullahi alayka. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, tunakushukuru Mola wetu muda na wakati kama huu umetukusanya mahala hapa. Ya Rabbi, sisi ni waja wako madhaifu, wachafu mbele yako, tunaomba msamaha wako, tunaomba nusura yako, tunaomba stara yako, utusamehe tuna matendo mabaya, tunakuja mbele yako tukikuomba msamaha Mola wetu. Ya Rabbi, sisi ni waja wako. Tunaye rais wetu, Rais John Pombe Joseph Magufuli, tumemweka kati mkuu wa mkoa Mr. John Mongella kwa niaba ya rais wetu. Ya Rabbi, kama tulivyomzingika, kama tulivyomzunguka, kama tulivyomfunga, hivyo tumefunga nguvu kubwa itakayemfunga rais wetu wa Tanzania. Imeweka katika hifadhi yako, awe katika ulinzi wako, awe katika jicho lako lisilolala usiku wala mchana. Ya Rabbi, anayoyafanya Mwenyezi Mungu wewe unayaona, mitume wema wanayaona na watu wanayaona. Wavunje na wasamaratishe wale wote wenye kuyabeza, wale wote wenye kuona hayafai. Ya Rabbi, kwa baraka ya masiku haya, mwezi aliozaliwa mpenzi wako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwezi ambao tunatarajia kumpokea, ili azaliwe katika nafsi zetu, ili azaliwe katika nyumba zetu, ili azaliwe katika familia zetu, ili azaliwe katika varanda zetu, ili azaliwe katika vyumba vyetu. Ya Rabbi, mtume azaliwe katika nchi yetu. Tunakuomba azaliwe katika nchi yetu, kwa kuwa watu wema, watu wa kheri, kwa kutukubalia dua, kwa kumlinda rais wetu na kuitia nuru nchi yetu, kuitia nuru nchi yetu, maendeleo yake yapae, maendeleo yake yaongezeke, na umehifadhi rais, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, wakuu wa mikoa, pia mkuu wetu wa mkoa. Tie katika ulinzi wako, katika hifadhi yako, katika stara yako. Ya Rabbi, wahifadhi hao wakandarasi, mafundi, wajenzi wote walioko hapa, mainjinia, wape ulinzi, wape mahaba yatokayo kwako, kuipenda nchi kama tunavyoambiwa, hubbul watani minal iman, kuipenda nchi ni katika imani, uzalendo ni katika imani. Ya Rabbi, wape mapenzi, watutengenezee kitu kizuri. Ya Rabbi, tuweke historia. Ya Rabbi, leo tumekuja kwa sababu ya kheri ya Mtume, tumekuja kwa huruma ya mkuu wetu wa mkoa, tumekuja ni kwa ridhaa ya rais wa Tanzania. Leo baadhi yetu tumepanda gari ya jeshi, tunabaki katika historia yetu. Leo tumeingia jeshini, tunabaki katika historia yetu. Leo tumeingia hapa ndani ya meli, inabaki katika historia yetu. Tusingeyafanya yote haya ila kwa ajili ya mtume wako, kwa ajili ya mahaba ya mtume wako, kwa ajili ya nuru ya mtume wako. Mpe nuru Rais Magufuli, mpe nuru mkuu wa mkoa, ipe nuru Mwanza, ipe nuru Tanzania. Ya Rabbi, nchi yetu ya Tanzania ni nchi umeifanya kuwa nchi ya amani, idumu amani yake, udumu utulivu wake, tuinue daraja zetu wa Tanzania, tupe kheri na tupe furaha katika nchi yetu. Wenye dhiki waondolee dhiki zao. Ya Rabbi, tunao waandishi wa habari wanaofanya kazi usiku na mchana kutangaza mema na mazuri ya rais wetu. Ya Rabbi, tunawaombea kheri, mmoja mmoja kwa shida zake, mmoja mmoja kwa taabu zake. Kila mwandishi mwenye shida, ya Rabbi muondolee shida yake, na mwenye haja mkidhie haja yake. Ya Rabbi, tunakwenda kwenye uchaguzi, uchaguzi wa serikali za mitaa, Maeneo mengi chaguzi ndio zinaleta tabu. Tunakuomba Mola wetu uchaguzi wa amani, uwe wa utulivu, uwe wa kheri, uwe wa baraka, na utuelekeze wa Tanzania tuchague watu ambao watayalinda maendeleo haya, tuchague watu ambao watayahifadhi maendeleo haya, tuchague watu ambao watayaunga mkono maendeleo haya. Hakuna mwenda wazimu anaweza kupinga kheri hizi, hakuna mtu mwenye akili timamu atakayepinga kheri hizi, ila atakuwa labda ni kichaa. Ya Rabbi, sisi sio vichaa, tuna macho tunaona, tuna akili tunatambua, sisi sio kal an'am. Ya Rabbi, tukubalie maombi yetu.
Amin.
Tunamwombea na mufti wetu wa Tanzania.
Amin.
Ya Rabbi, mufti ndio anayetuongoza kuyafanya haya, ndio anayetuelekeza kuyafanya haya. Mungu muweke katika ulinzi wako, katika hifadhi yako, katika stara yako, mkinge yeye na baraza lake la ulama na mashehe wote wa mikoa na viongozi wote wa baraza na viongozi wote wa taasisi za Kiislamu.
Amin. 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 Amin.
Ya Rabbi, sisi tuna kamati yetu ya amani mkoani kwetu, na yenyewe Mwenyezi Mungu tunakuomba uhifadhi, uitie katika ulinzi wako, katika stara yako.
Amin. Amin. Amin.
Tunakuomba haya yote kwa jaha ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Salam.
Ya Nabi salamu
Alaik Allah.
ya Rasul salam.